Naitwa Dr. Nature, ni mtaalamu wa afya, na leo hususan katika kipindi cha leo nataka tujifunze tiba mbadala ya msongo wa mawazo. Ni tatizo ambalo lipo, lina historia ndefu sana na linawaathiri watu tofauti tofauti kulingana na aina ya tatizo ambayo wanakuwa wanapitia. Msongo wa mawazo ni ile hali mtu anakuwa katika hali fulani hivi ambayo sio sawa katika msaazo wa akili. Kwa hivyo anakuwa na jambo fulani ambalo linamhuzunisha sana, jambo fulani ambalo linamuumiza. Inaweza ikawa ni msiba, inaweza ikawa ni migogoro fulani, inaweza ikawa ni matatizo fulani, inaweza ikawa ni jambo fulani ambalo hana solution nalo, ambalo linasababisha akili yake inakuwa katika hali fulani ya tension, kunakuwa na hali fulani hivi ya stress katika akili. Na katika ulimwengu wa sasa, ulimwengu wa tiba na madawa, kuna dawa nyingi zinaitwa antidepressants ambazo hizi dawa zinatumika kupunguza kuweka akili katika hali sawa. Lakini sikushauri tuweze kutumia hizo dawa kwa sababu hata hivyo zinaonesha kuwa na msaada kidogo sana katika matibabu ya swala zima la msongo. Kwa sababu hebu angalia, kwa mfano mtu ambaye amefiwa na ndugu yake wa karibu, inaweza ikamchukua hata kama miezi 6 hivi ili akili yake kuweza kurudi katika hali ya usawa. Swala la msongo ni swala la kawaida ambalo halihitaji dawa, ila linahitaji wewe ujue vitu gani vya kufanya ili kuweza kurudi katika hali yako ya kawaida kwa haraka. Kwa sababu ni kweli tunaishi katika dunia yenye matatizo mbalimbali, lakini ni vigumu sana kuepuka stress, lakini inawezekana kujirudisha katika hali yako ya kawaida kwa haraka baada ya kuwa umeingia katika hali ya msongo wa mawazo. Sasa nakupa njia 5 ambazo unaweza ukazitumia kama ukijikuta upo katika hali ya msongo wa mawazo, njia ambazo ukazitumia ukarudi katika hali yako haraka. Njia ya kwanza, hakikisha kwamba unafanya mazoezi. Mazoezi yanaaminika kuweza kurudisha akili yako katika hali ya usawa, yaani kama vile kupatia burudiko fulani akili ambayo imekuwa stressed. Lakini unaweza ukafanya pia meditation kwa maana ya kutafakari. Nadhani tutajifunza zaidi jinsi gani unaweza ukazifanya hizo. Lakini pia unaweza ukahakikisha kwamba unakula chakula ambacho ni fresh, kwa maana ya matunda fresh, mboga mboga fresh. Achana na vyakula ambavyo vimekuwa processed kiwandani, kwa sababu kama ukila vyakula ambavyo ni fresh, mwili wako nao utakuwa fresh na akili yako nao pia itakuwa fresh. Nadhani umenielewa vizuri hapo. Na kitu kingine, hakikisha kwamba unaamini kwamba amini kwamba utakuwa sawa, kwa sababu wewe sio wa kwanza kupata hilo tatizo, na hilo tatizo sio kwamba litaendelea milele, kuna siku litaisha. Kwa hivyo Mungu ambaye ametuumba anaruhusa wakati mwingine tuweze kupitia katika matatizo mbalimbali. Kwa hivyo amini tu kwamba Mungu atakusaidia na siku moja mambo yatakuwa vizuri sana. Hakikisha kwamba unafanya hivyo, naamini utakuwa sawa. Na kama una maswali niandikia kwenye sehemu ya comments. Wako Dr. Nature.